Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, niwakaribishe katika tafakari yetu hii tunapoendelea kumega mkate huu, hasa kipindi hiki cha Kwaresma, yaani siku hii ya Ijumaa baada ya Jumatano ile ya Majivu. Masomo yetu ya leo, somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Nabii Isaya sura ile 58 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 9a. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile ya 9 mstari ule wa 14 hadi ule wa 15. Ningependa ni tafakari na nyie maneno haya ya Yesu katika injili yetu ya leo anaposema, siku zitakuja watakapoondolewa bwana arusi, ndipo watakapofunga. Maneno haya Yesu anawajibu wale wanafunzi wa Yohane Mbatizaji waliomwendea na wanamuuliza, mbona sisi tunafunga na Mafarisayo, lakini wanafunzi wako hawafungi? Kwa nini Yesu amewajibu hivi? Ndugu zangu, kumbuka jambo hili. Agano Jipya ambalo ndiyo Kristo limejificha katika Agano la Kale, na Agano la Kale linakamilishwa na Agano Jipya ambaye ndiyo Kristo mwenyewe. Nikupe baadhi ya sehemu katika maandiko matakatifu Agano hili Jipya, uangalie hali hiyo. Unaposoma kwa mfano Mwinjili Mathayo sura ile ya 5 mstari ule wa 17 hadi wa 19. Yesu anapoongea kuhusu sheria anasema hivi: sikuja kutangua sheria bali kuikamilisha. Hata kusogeza yati moja sitafanya, kuikamilisha. Kwa sababu gani? Zilikuwa zimetolewa. Kwa hiyo yeye anaurusha kwenye mstari, yani kile kilichoanzishwa kwenye ile Agano la Kale yeye anakuja kukifanya safi, perfect it, na kukikamilisha. Yesu vile vile anatuambia imeandikwa, anavaa Agano la Kale, lakini mimi nawaambia hivi, imesemwa hivi, mimi nawaambia hivi. Maana yake anaikamilisha. Sasa maneno haya ya Yesu, kwanza kabisa ujumbe ni kwamba wanafunzi wake kwa sasa wanajifunza ili wajue maana ya mfungo ni nini, na wasifanye kwa mazoea, walenge pale panapopaswa kulengwa, wasifanye kwa mazoea. Na we mpendwa Mkristo, katika mfungo usifanye kwa mazoea, fanye kwa mazoea. Sasa somo letu la kwanza, Nabii Isaya anahoji, ukianza kusoma kwanza ile mstari wa 5 na wa 6, anahoji, je, saumu yenu ni nini? Ni kukaa katika nyuso gumegume? Ni kukaa katika unyonge umejikunja kama unyasi? Au ni kufanya anasa? Maana yake unafunga ili ukafanya anasa nyingine. Hiyo sio saumu nayotaka mimi. Saumu nayotaka mimi, ndugu wapendwa, ni kuwajali wahitaji, wanaodhulumiwa, walio uchi, wasiokuwa na nguvu. Sasa sehemu hii ya maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 58 mstari wa kwanza hadi wa 9a imelandana moja kwa moja na mwinjili Mathayo ile sura ya 25 mstari ule wa 31 hadi wa 46, pale Yesu anapoongea kuhusu hukumu ya mwisho na mapaswa ya sisi kufanya ili tuepukane na hukumu hiyo. Anasema tutapigwa na mshangao siku ya mwisho. Oh Bwana, mbona mimi nilikuwa nakesha kanisani? Oh mbona nilikuwa napayuka payuka? Mbona nilikuwa kwenye kwaya? Mbona nilikuwa kwenye chama cha kitume? Mbona nilikuwa mbona hata kwa kwa Ulikuwa mbuzi, sio kondoo. Kwa hiyo mbuzi anakaa kushoto, kondoo anakaa kulia. Maana yake ni anasema, nilipokuwa gerezani hukuja kunitazama, nilipokuwa uchi hukunivika, nilipokuwa mgonjwa hukufanya chochote, nilipokuwa na njaa kunipa chakula. Je, hao watu hatukutani nao kila siku? Tuanze kwenye familia kwako, ukutane nao. Jirani yako, ukutane nao. Kuna majirani wetu wengine wapendwa, watoto wanaamka mapema sana asubuhi, saa 11 wako nje. Sio kwamba wanapenda kuamka mapema hivyo, kitandani hakulaliki kwa sababu ya njaa. Wanaamka mapema na wanaamka mapema wakati mwingine kuja kuchungulia shimo lako la taka unamwaga nini asubuhi pale, ili wakasagure sagure wapate kuishi. Hilo umeshalitambua hilo. Sehemu zetu za kazi wapo watu mtindo huu tunakutana nao. Kila barabarani huko wapo, hawana nguo, hawana makazi. Nenda magereza, na magereza yetu wapendwa, magereza yetu wapendwa, wako wengi kule ndani, wako pale hawajui wamefika fikaje pale, na hawajui wanacho, yani hawajafanya walio wanaohukumiwa. Lakini hao watu wanaofanya hayo, kukanyaga haki za watu, tunasali nao, wako makanisani. Na kipindi cha mfungo nao wamepakwa majivu juzi, tuko nao hao watu. Sasa kama tunawajua, nina wakati wa kuwaambia acha. Huu ndio namna nyingine ya kufanya mfungo. Kwa nini nafanya? What is the motivation of doing this? Kwa nini nafunga? Kumbuka tunaposoma Yohane sura ile ya 13 mstari wa kwanza, maneno haya kayasome mazuri sana. 13:1. Alitupenda upeo mpaka akautoa uhai wake pale msalabani kwa ajili yako na mimi. Alitupenda upeo bila kujibakiza. Maana yake nini? Katika mfungo wetu sasa tunayo sadaka ya kulipa, na sio kwamba tunamlipa Kristo, no, tunawalipa wale aliowafia ambao mpaka leo wanateseka, na wako wengi. Pale ulipo, nafasi uliokuwa nayo, una jukumu la kufanya kitu, jukumu la kufanya kitu kubwa kubwa kabisa. Tunapokaa kimya, tunapoona haki za watu zinakanyagwa, sio kwamba sisi tuko salama. Wakimaliza kuwakanyaga hawa wanyonge, watakuja kutukanyaga sisi ambao hatukusema wakati tulipotakiwa kusema, hatukukemea tulipotakiwa kukemea. Na hii ndio maana ya kuwa sauti ya wasiokuwa na sauti. Wewe leo una sauti kama mwanasiasa, leo una sauti kama mtawa na padre, leo una sauti kutokana na elimu yako. Sema, andika, kemea. Huo mfungo utakuwa na maana. Hawa ndio Yesu anaongea katika Injili hii ya Mathayo ile sura ya 25 mstari wa 31 hadi ule wa 46. Hawa tunao. Na hapa wapendwa, yani ni kusimama katika haki, kuitetea haki, kama tunaposoma ile Zaburi ya 92 mstari ule wa 12. Na kuitetea haki inapokanyagwa, kusimama. Zaburi ile ya 45 mstari ule wa 7 na Zaburi ya 41 mstari ule wa kwanza hadi wa pili. Unaposikia heri amebarikiwa yule anayemtetea mnyonge. Barikiwa. Yaani sio tu kuzisimamia, kuzitetea pale zinapokanyagwa. Tena mambo yako wazi wazi kabisa. Huo ndio mfungo wenye maana. Wenye maana. Zaidi ya hapo, tutakuwa tunafanya mambo kwa mazoea. Na hii ndio maana ya Yesu kusema kwamba atakapoondolewa huyu bwana harusi ndipo atakapofunga. Maana yake ni wewe leo kama Mkristo umekuzwa na Kristo katika maisha ya kiroho kuanzia ulipoanza ubatizo wako, Ekaristi Takatifu, kipa imara, labda ukaingia maisha ya kimagano, ndoa, wengine mtawa, padri. Yaani umekuzwa, umepewa elimu hiyo mpaka alipoondoka huyo bwana. Amekuacha sasa umesimama kama askari wa Kristo kutetea imani. Je, unaisimamia imani hiyo? Na nimesema tusiende mbali, anzia pale pale kwenye familia kwako. Kuna wafanyakazi, tuko nao wafanyakazi wa ndani, tuko nao. Je, tunawahendo kama sehemu ya familia yetu, au tunaona ni wao ni daraja la tatu la nne huko? Unakuta huyu binti ana miaka 14, 15, anafanya kazi zako za nyumbani, na pale nyumbani una binti yako mwingine na miaka 15, 16 na watoto wa miaka 18, 21 kadhalika huko, lakini watoto wako wanalala mpaka saa 4. Huyu saa 11 ameshaamka. Kwanza anachelewa kulala, anawahi kuamka, anahakikisha wote anawaandaa, mnaenda kwenye majukumu yenu, na bado lawama nyingi, na kila anachofanya akikosea unamkata mshahara. Kuna wengine inafika siku ya kumlipa hata kale kamshahara kako kale kadogo unachomnyima kale unachokaminya kale, unamwambia unadaiwa, kwa hiyo utafanya hii mwezi huu umefanya bure, kwa hiyo tutaangalia mwezi ujao. Huyu naye amezaliwa na mzazi, hakutaka kuishi maisha hayo. Wewe Mungu amekupa nafasi hiyo kulipa ule upendo wake, kulipa ule upendo wake kwa huyu ambaye amekuletea kabisa. Unaishi naye. Wengine tunakaa na watoto wa ndugu zetu, lakini tunawa mistreat. Hivi hujui kwamba watoto wako ni mayatima watarajiwa? Wewe unafikiri Mungu aweza akafanya chochote in any time na wakawa kama huyu au zaidi ya huyu? Mungu hashindwi. Mungu hajawahi kuumba jiwe akashindwa kulibeba. Huyo sio Mungu. Kama alikuumba wewe na huyo, ana uwezo wa kutibua, kugeuza. Anaweza kugeuza yakawa juu chini, chini juu. Kwa hiyo wapendwa, tunapo tafakari kipindi hiki cha Kwaresma, nimesema tusifanye mambo kwa mazoea, na tuangalie sababu ya kufanya hivyo. Na huyu ameshalikamilisha lililomjia hapa Yesu Kristo. Kwa hiyo sisi tulichobaki nacho ni deni la kulipa, na tunalipa ile deni kwa upendo na ukarimu mkubwa, yaani tunasadifu wema na upendo wa Mungu. Mtu kujitoa sadaka kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya kesho yako, kwa ajili ya umilele wako, si mchezo. Sadaka hii, kadri tunavyoishi hapa duniani miaka mingi, ndivyo deni linavyozidi kuwa kubwa. Kwa hiyo unapozidi kuinuliwa, ndipo unapowajibika kutoa zaidi. Na haya ndiyo maneno kwamba kama wewe umepewa, toa kadri ya kile Mungu alichokupa. Na ni kwa namna hiyo hiyo mwenye vingi ataongezewa, na asiye na chochote hata kile kidogo alichokuwa nacho atanyang'anywa, kwa sababu hajagundua siri ya sadaka ya Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani. Ukigundua upendo huo wa Mungu ndani ya maisha yako, hakuna yeyote atakayepita mbele yako ukamwona wa kawaida. Hakuna yeyote atakayekulilia wewe ukamwona wa kawaida. Ni Yesu yule yule anayejionyesha katika maumbo mbalimbali ambayo kwaye tunakutana nayo kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Tusali. Bwana Yesu, nijalie neema ya macho ya kuona vizuri wale wote nakutana nao katika maisha yangu, na unikumbushe deni hili la kulipa, na nifanye hivyo kwa wema na upendo na furaha kubwa, nikijua narudisha tu sehemu ndogo katika ule upendo wako mkubwa ulionijalia. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Niwatakie mfungo mwema na tuendelee kutafakari haya mambo makuu ya Mungu. Mwisho, usiache ku-like na kusubscribe ili uendelee kupata